Mpendwa mtazamaji, tarehe 15 ya mwezi wa 9 kanisa linafanya kumbukumbu ya Bikira Maria mama yetu wa mateso. Jana kanisa limefanya sikukuu ya kutoka kwa msalaba, ambapo Bwana wetu Yesu Kristo alilazwa akamwaga damu yake katika ule msalaba, akaukomboa ulimwengu wote kwa kupitia msalaba. Leo kanisa linafanya kumbukumbu ya watu ambao walikuwa karibu sana na Yesu na wakapata mateso katika maisha yao. Kwamba kuna siri kubwa kwamba unavyozidi kuwa karibu na Yesu ndivyo utakavyoweza kuteseka sana. Mojawapo ya watu walioteseka kwa kuwa karibu na Yesu ni Maria mama wa Mungu, ambaye amepewa jina la mama wa mateso. Mpendwa mtazamaji, Bikira Maria alianza kupata mateso mara tu baada ya kuitikia ule wito wa malaika Gabrieli aliyemwambia, utachukua mimba, utamzaa mwana na ataitwa Yesu. Mateso aliyoyapata yalikuwa ni ya nafsi, nafsini mwake, kwa sababu kama binti na wasichana wa sasa tunavyowafahamu, alikuwa ana mipangilio yake aliyokuwa nayo ya kimaisha. Alikuwa tayari ana mchumba wake, tayari ameshamtolea posa, alikuwa anajiandaa katika swala zima la harusi. Ghafla ilibidi avunje mipango yote aliyokuwa nayo na aseme ndio kwa Mwenyezi Mungu. Na wakati huo huo akiwa anajiandaa kwa ajili ya mipango yake hiyo ya harusi, ilibidi akubali tumbo lake sasa litumike kwa ajili ya kuweza kumweka Mwokozi, jambo ambalo mbele yake alipaswa apigwe mawe afe, kwa sababu angeonekana katika jamii amefanya uzinzi nje ya ndoa kabla ya ndoa. Wasichana wote ambao walikuwa wanapata mimba kabla ya ndoa zao, adhabu yao ilikuwa ni kifo, wanapigwa mawe hadi wafe. Akiwa katika mateso hayo, alikubali mpango wa Mwenyezi Mungu. Na baadaye pia aliachwa na Yosefu wakati akiwa ana ujauzito, ndani mwake amemchukua Kristo. Ndio maana nimesema kwamba kadiri unavyozidi kuwa karibu na Kristo, ndani mwako utapata mateso mengi. Jamii haikumuelewa, walimuuliza maswali mengi. Hii mimba imepatikana wapi? Na mtu ambaye ilibidi amtetee akakimbia, Yosefu akamwacha. Mateso yakaingia. Alipata mateso mengi pia hata katika hatua za kuweza kujifungua. Walikataa kumfungulia milango. Huyu mama akaenda kujifungua mtoto Yesu kwenye pango la kulishia wanyama, kwenye baridi kali, hana msaada mwingine, hakwenda wala hospitali. Baadaye wakaibuka watu wakitaka kuweza kumwangamiza huyu mtoto. Huyu mama alipita katika mateso makubwa ya kwanza kumficha huyu mtoto Yesu kwenye mapango, na baadaye akakimbilia akaenda Misri. Yote ni mateso. Unapozidi kuwa karibu na Yesu utateseka sana. Kuna watu wataibuka wakitaka kuweza kuangamiza kile ambacho uko nacho. Mara nyingine pia walivyorudi katika maisha ya kawaida wakiwa Nazareti, huyu mtoto Yesu kabla hawajarudi Nazareti alijitokeza mzee Simeoni akamwambia maneno makali akisema kwamba upanga utachoma ndani ya moyo wako kwa sababu umemzaa huyu mtoto, na huyu Yesu ambaye anakuja Amekuja kwa ajili ya kuanguka na kuinuliwa kwa wengi, na akamwandaa katika hali kama hiyo. Wakati wengine tunafurahia kuweza kupata mtoto, watu wanakuja kukuletea maneno magumu mazito kama hayo. Yesu akapotea. Mnafahamu, akiwa na miaka 12 alipata mateso makali sana ya kuweza kumtafuta. Siku ya tatu anakuja kumpata akiwa hekaluni, na Yesu anatoa majibu ambayo yalimuumiza sana huyu mama, kwamba hukujua kwamba nilipaswa kuwa katika nyumba ya baba yangu, baada ya wao kuweza kumtafuta kwa muda wa siku tatu. Na jingine mbaya zaidi, huyu Yesu anakuja kufa kifo cha aibu msalabani. Fikiria mama mzazi ambaye ndio anamtegemea mwanaye katika safari ya maisha, anamkuta akiwa uchi pale juu ya msalaba. Wengine wangejisikiaje? Ungekuwa ndio mama, ungejisikiaje? Mwanao yuko uchi msalabani pale, amewalisha, amewaponya wengi, amewasaidia wengi, na huyu ndio mkombozi, anakufa kifo cha aibu. Mateso yale yote huyu mama aliyaweka moyoni mwake. Siku ya leo tuunganike na kanisa zima katika swala zima la kutafakari ukweli huu kwamba nyakati zote utakapokuwa karibu na Yesu utapita katika mateso makubwa mazito, kutokueleweka, kutendewa mabaya kama Mama Maria. Huyo mama atuombee, akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.